Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislam, tunaendelea na mafunzo ya nahwu, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaingia sehemu ya pili ya al-adawatu allati tajzimu fi'laini, yani herufi ambazo zinajazimisha vitendo viwili. Tulizungumza nyuma kwamba kuna herufi ambazo zinajazimisha kitendo kimoja cha mudhari', tukasema kwamba ni lamma na lamu al-amri. Sasa hebu tuangalie herufi ambazo zinajazimisha vitendo viwili vya fi'lu mudhari' taban. Ndugu zangu Waislamu, katika sehemu hii ya kwanza tutaangalia man na ma. Man na ma, hizi ni adawatu ambazo zinazojazimisha vitendo vya fi'lu mudhari viwili. Mifano nasema man yufrit fil akli yatkham, anayepindukia kula basi hushiba akavimbiwa. Kwa hivyo utakuta hapa adatu ni man, hii ni man na imejazimisha vitendo viwili. Cha kwanza yufrit, ambayo ni fi'lu sharti, yoyote atakayepindukia kula akala sana, yatkham, atavimbiwa. Kwa hivyo yatkham ndiyo fi'lu mudhari ya pili ambayo ni jawabu. Kwa hivyo utakuta vote vitendo viwili viko katika hali ya majzum, kwa hapa ni sukuni, na ni kuonesha kwamba hii man inachukua vitendo viwili. Mfano mwingine, man yat'ab fi sigharihi yatamatta fi kibarihi, anayepata shida na tabu katika udogoni mwake basi atafurahi na kuburudika fi kibarihi, atakapokuwa ukubwani mwake. Kwa hivyo utakuta vitendo viwili hapa, yataab ambacho ni fi'l mudhari majzum, ni fi'l sharti, na fi'lu ya pili ambayo ni jawabu sharti, yatamatta, ataburudika. Kwa hivyo vote hivyo vimejazimisha, au hiyo man imejazimisha, imeleta vitendo viwili vya mudhari. Hiyo ndio kazi ya man. Mfano mwingine, man yajtanib adha nnasi yanju min adhahum, anayejiepusha na maudhi ya watu ataokoka na maudhi yao. Kwa hivyo fi'lu sharti ni yajtanib na jawabu sharti yanju, na vyote hivyo ni vitendo vya man. Cha kwanza ni fi'lu sharti majzum, na cha pili ni yanju vile vile majzum bihadfi harfi al-illa ambayo ni wao. Naam, tukiangalia upande wa ma, herufi ya pili, man ni istifham, inazungumzia nani ambaye mwenye akili. Ma inazungumzia ambacho hakina akili, lakini inafanya kazi ya fi'l mudhari vile vile, vitendo viwili. Mfano, ma tadakhir, kile unachokieka, min malika, miongoni mwa mali yako, yanfa'aka, kitakufaa. Kwa hivyo tadakhir ndio fi'lu sharti, jawabu yake ni yanfa'uka. Mfano mwingine, ma tudhayya min waqtika, kile unachokipoteza katika wakati wako, tandam alayhi, utakijutia juu yake. Kwa hivyo hapo takuta ma imejazimisha vitendo viwili, cha kwanza ni tudhayya na cha pili tandam. Mfano mwingine, ma tutlif, unachokiharibu, taghram thamanahu, utagharamika thamani yake. Kwa hivyo tutlif ni fi'lu mudhari ambayo ni fi'lu sharti, na taghram ndio jawabu lake, na hiyo vitendo vyote hivi viwili Ni kwa sababu ya kuwepo kwa ma ambayo inatumika vile vile kwa yule ambaye hana akili. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, bila shaka nadhani tumefahamu katika sehemu yetu ya kwanza kwamba kuna herufi ambazo zinajazimisha vitendo viwili, vitendo vya mudhari. Kitendo cha kwanza kinakuwa katika hali ya sharti, fi'lu sharti, na kitendo cha pili kuna jawabu sharti. Na vile vile tumeona adatu man na ma. Wallahu a'lamu ahkam.